Msikilizaji wa Light Simulizi, ni kukaribisha katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii ya Second Chance. Tuangalie je, ilikuwaje? Maana tumemwona Rohani na Lavi wameongozana wanakwenda hospitali. Je, kuna nini kinachoendelea hapo kati? Karibu sana, naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu. Baada ya kumwona mume wangu na Lavi, moyo uliniuma vibaya mno. Mawazo yangu juu ya wawili wale hayakuwa mazuri hata kidogo. Kwanza siku hiyo Rohani alipofika hospitali, hata hakunigusa wala kunikisi. Hakulia kama siku zingine. Nilihisi tayari nishatolewa utamu wangu. Nilihisi tayari kashampata wa kumtoa huzuni. That's why leo kaja kiutofauti. Rohani alipoingia wodini alisalimiana na mdogo wangu, kisha akamuuliza dada anaendeleaje? Mdogo wangu naye akashangaa, Shem leo mbona mkavu kiasi hiki? Aliwaza na kujibu alichoulizwa. Akaambia dada bado hali yake ni mbaya, but ataamka tu, tumuombee Mungu. Hajafungua hata macho wala kutikisa vidole mdogo wangu akaambia bado. Rohani akamuuliza kuna chochote unachohitaji? Mdogo wangu akanyamaza. Rohani alichomoa kiasi cha pesa akampatia, akamwambia anything you need kwa ajili yako na Amaya, chukua hizi pesa zitawasaidia. Aila alipokea pesa akashukuru. Muda wote Lavi alikuwa kaganda tu mlangoni akimsubiri Rohani. Nilikuwa nafungua macho kwa kuibia, sikutaka hata kukutanisha macho yangu na yao. Rohani alipomaliza kutoa pesa aliondoka, akamshika Lavi mkono wakaenda zao. Hakujua kama niko macho, yeye aliamini kweli niko kwenye koma ile ya kiwango cha mwisho. Baada ya Rohani kuondoka, mdogo wangu akazitizama zile pesa. Baada ya hapo akaziweka pembeni. Akainuka kuwachungulia, na aliponigeukia nikashuhudia machozi mengi ikiwa yanamwagika. Aliponiona kuwa nimemuona, aligeuka sharp na kufuta machozi. Kisha akanigeukia akiwa na sura ya kutabasamu. Nilimuelewa lengo lake. Hakutaka kuniumiza. Ila asichokijua ni kwamba mimi nilizaliwa kabla yake. Nishaelewa kinachoendelea kabla yake. Aila alihisi kwa kiasi kikubwa kuna uwezekano wa Rohani kudate na Lavi. Ndiyo maana hata baada ya wao kuondoka hakuamini kile alichokihisi, ndio maana akainuka kuwachungulia. Sijui alichokiona huko nje ni kipi kilichomfanya mpaka alie machozi akiwa analisikitikia penzi la dada yake ambalo limeibwa wakati ambao mhusika niko katika nusu ya kifo na uhai. Inaumiza, usiombe yakukute. Siku moja nilitembelewa na wafanyakazi wa kwenye kampuni yetu, walikuja kunipa pole, wakaniletea na zawadi zao za pole. Walipokuja wao, mdogo wangu alitoka kwenda kufua, akaniacha nao. Aila alikuwaga hawezi kuniacha peke yangu wodini mpaka aje mtu mwenye sura ya uaminifu, ndo alikuwa anaweza kuniacha akatoka kwenda kufanya shughuli zingine. Alipoondoka Aila kule wodini, wale wafanyakazi wakaanza kuzungumza, na kama nilivyowaambia, wodi nilizolazwa ni za wagonjwa wa koma, na kila aliyekuwa akinitembelea hakuwa anafahamu kuwa ninaona na kusikia. Wengi wengi walifahamu niko kwenye koma ya ukweli ukweli. Sasa wale staff baada ya Aila kutoka ndo wakapata uhuru wa kuyamwaga. Walianza kusikitika, wengine mpaka wakawa wanalia, ni kwa nini bosi anafanya vile na ili hali mke wake yuko kwenye hali hii. Wakaanza kumsema mume wangu Rohani ambaye pia ni bosi wao. Ikabidi nitege sikio kwa umakini nisikilize kile wanachokiongea. Ila haya mapenzi jamani, mimi boyfriend wangu nimedate naye for 3 years, ila hamwezi amini aliniacha wakati nilipata tatizo la figo. Akaniacha akaenda kuoa mwanamke mwingine. Yaani boys, hii ni kawaida yao, ukiwa kwenye matatizo anakuacha, anachukua mwingine. Aliongea hivyo mmoja kati ya wale staff waliokuja kuniona. Nilikuwa sijajua wanaongea kuhusu nini. Kwa nini wanaongea habari za kuachana? Alafu wanamlenga mume wangu Rohani. Ina maana ndo kashanitelekeza hapo hospitali. Nikawa najiuliza maswali bila majibu, na uwezo wa kuongea niongee ili nipunguze machungu moyoni sikuwa nao. Ina maana kwa hiyo kweli Rohani karudiana na Lavi. Hey, Mungu wangu, Nini hatima ya maisha yangu? Nililia mwisho nikafungua macho, wote wakashtuka. Madamu Amaya kafungua macho. Ilikuwa ni kama surprise kwao, japo swala la kufunga macho huwa nalifanya tu makusudi, ila kuona ninaona na ninasikia kila kitu. Nilipofungua macho yakawa yanatoa tu machozi. Niliwaliza sana siku hiyo. Ilibidi wakimbie kumuita Aila na daktari walipoingia. Ikabidi watolewe wote, daktari akanichoma sindano ya usingizi. Maana akinionaga nalia huwa anajua kuna vitu haviendi sawa. Nilipokuja kushtuka usingizini ilikuwa ni usiku saa 6. Nilimkuta mdau wangu akiwa kasujudu chini anafanya maombi. Kwa pembeni nilipolala kulikuwepo na maua. Nilipoyaona tu nikajua Rohani huenda alikuja wakati nilipokuwa usingizini. Alipomaliza kusali, Aila alinisogelea akanigusa. Sasa cha kusikitisha, kwa mara ya kwanza nilipoguswa nikasikia. Kumbuka ni miezi takriban 4 imepita, viungo vyangu vikiwa havifanyi kazi. Siku hiyo Aila aliponigusa mkono nilisikia ningali bado nimeduaa kwa miujiza nayoiona. Mara nikamsikia mwanangu tumboni akiwa anacheza. Machozi ya furaha yalinitoka. Miezi ilikuwa imetimia 4, nalala tu kitandani masaa 24, siongei, sihisi chochote, viungo vyangu havifanyi kazi. Nilikuwa kama mtu niliyekufa, ni ubongo tu na macho na masikio ndio vilikuwa vinafanya kazi. Nilikuwa nishapoteza matumaini ya kupona, lakini Mungu wangu akarejesha matumaini mapya maishani mwangu. Machozi ya furaha yalinitoka, nilia mno. Kisha nikamuita Aila. Mdogo wangu hakuamini kama mimi ndo niliyemuita. Alishtuka akaita dada. Niliitika nikamwambia asante sana mdogo wangu. Aila alinikumbatia kisha akaniambia, dada, acha tumshukuru Mungu kwanza. Tulisali tukamshukuru Mungu. Baada ya hapo Aila akaniambia Shemu alikuja jioni saa 1, alileta maua hayo hapo. Akakaa kidogo akaondoka. Alionekana mwenye haraka, kila muda alikuwa anaitizama saa yake. Sitaki kukwambia vitu vya kukuumiza dadangu. Ninachokiomba kwa sasa ni wewe utoke humo hospitali ukiwa mzima. Nilimkumbatia mdogo wangu nikamwambia hakuna nisichokijua Aila. Kwa sasa afya yangu ni muhimu kuliko chochote kile. Na kuomba usimwambie yote kama nimeshaweza kuongea, na usiwaambie kama baadhi ya viungo vyangu tayari vina uwezo wa kufanya kazi. Kuna kitu nataka kukijua na siwezi kukijua bila kuendelea kuigiza kama mgonjwa. Usiku huo nilipojaribu kuamka bado miguu yangu haikuwa na nguvu. But angalau nilikuwa naweza kumove kidogo kidogo. Kwenye drawer ya kitanda nilicholazwa kulikuwepo na simu yangu. Nilichukua nikampigia mama yangu nikamwambia, mama, mimi Amaya naongea sasa. Baada ya kuongea na mama, nilimpigia mmoja wa wafanyakazi waliokuja kuniona hospitali mchana. Nilitaka kujua ni kwa nini walikuwa wanazungumza habari zile na kumtolea mfano mume wangu. Nini kinaendelea kwa Rohani? Mwanadada nilimpigia ni mfanya usafi tu ofisini kwangu. Alishangaa kusikia sauti yangu. Akaniita na kuniuliza, madam, ni wewe kweli? Nilicheka nikamwambia ndiyo, ni mimi Amaya. Kwa nini una wasiwasi? Akasema leo tu tumetoka kukuangalia na ulikuwa katika koma. Siamini kama umeweza kuamka kwenye koma haraka kiasi hicho. Ina maana unaigiza? Na kwa nini unaigiza kama mgonjwa wa koma? Nikamwambia nisikilize Maria. Unaweza kunieleza kinachoendelea hapo ofisini? Niliwasikia mkizungumza juu ya mume wangu na kumtolea mifano mbalimbali mibaya. Kuna nini kinaendelea? Hata hamna kitu madam. Usiogope. Maria, wewe nieleze kila kitu. Na kuahidi nitafanya siri na nitakulipa kitu kikubwa sana kama shukrani ya kile utakachoniambia. Maria aliniweka wazi akaniambia mume wangu Rohani yuko kwenye penzi zito na Lavi. Wanafanya kazi pamoja na wako kwenye mipango ya kufunga ndoa. Wanaamini kuwa huwezi kuamka kitandani, wewe ni wakufa tu. Madam, naipenda sana kazi yangu ya usafi kwenye kampuni yako, tafadhali usije ukanitaja na hofia kufukuzwa kazi. Aisee. Nikamwambia Maria, kazi yako iko salama na siri zako zimekuja sehemu sahihi. Usijali juu ya hilo. Nilikuahidi kukulipa chochote kitu ukinijibu hili swali, na kuahidi nitakulipa zaidi. Akaniambia kitu gani madam? Ndoa ya Rohani inatarajia kufungwa lini? Nikamuuliza huku nilikuwa najipangusa machozi. Maria alinitajia tarehe ya ndoa ya Lavi na Rohani. Ilikuwa ni siri sana. Maria alijua hilo kwa sababu alikutana na kadi ofisini kwa Rohani.
wakati alipokwenda kufanya usafi. Nilimshukuru Maria kisha nikamuingizia kiasi cha pesa kwenye akaunti yake. Niliwaza cha kufanya ni kipi usiku wa siku hiyo, sikupata usingizi hata kidogo. Dada, unafikiria juu ya nini? Aila alinihoji baada ya kuniona nakosa usingizi usiku mzima. Nilimwambia kwa kuwa tayari nimeshapona, naona ni vema urudi nyumbani ukajiandae na shule. Matokeo yameshatoka, ni vyema uende ukafanya maandalizi mdogo wangu. Lakini bado hujapona dada. Nikamwambia ni kweli Aila, kwa hapa nilipofikia nitaweza kujimudu mwenyewe na ninafikiria kuchukua rufaa ya matibabu ya nyumbani kule. Nitapata watu wa kunihudumia, ni vyema wewe uondoke ukajiandae na shule. Mdogo wangu ni wa kike, tulipokuwa tunaelekea ni kwenye mgogoro mzito wa mapenzi, na sikutaka yeye ashuhudie vitu kama hivyo. Bado ni mdogo, ana safari ndefu kwenye maisha, na kwa hapo baadaye atahitaji kupenda na kujiingiza kwenye mahusiano. Hii vita iliyobakia nilihitaji nipigane peke yangu mimi na Mungu wangu, bila kumshirikisha Aila wala mama yangu. Sikutaka kuwaumiza kwa lolote. Siku iliyofuata nilimwita daktari wangu nikaongea naye. Aliona kama miujiza, kila mmoja hakuamini kama ningeweza kuondoka kwenye ile hali mapema kiasi hicho. Nilimshirikisha daktari juu ya kile kinachoendelea. Nikamwambia ninataka kuchukua rufaa ya matibabu ya nyumbani na nikamuomba asishirikishe familia ya Rohani juu ya hali yangu ya kiafya. Nilitaka waendelee kuamini kuwa bado nipo kwenye mahututi. Daktari alinielewa. Yeye si alikuwa anajali mshiko bwana. Baada ya kuweka mipango sawa na daktari, alimpigia simu Rohani. Akaandaa kikao naye. Kweli Rohani aliitikia wito, akaja kuonana na daktari. Daktari aliongea na Rohani kuhusiana na rufaa, wakakubaliana. Ikashirikishwa familia yake tena, ndo akafurahi, ni kama vile na wao. Hiyo ndo ilikuwa plani yao. Bora arudi aje kufia hapa nyumbani, maana huko hospitali tunapoteza tu pesa, hawezi kupona, huyo ni wakufa tu. Yote niliambiwa na daktari. Basi bwana, mdogo wangu naye alifanyiwa shopping akapatiwa na pesa zake. Mdogo wangu kwa miezi yote alikuwa ananihudumia, alikuwa analipwa na familia ya kwao na Rohani. Alipewa pesa zake akanunuliwa na mizawadi kibao. Baada ya hapo alikatiwa tiketi akarudi Tanzania. Nami nikapatiwa transfer nikarudishwa nyumbani, niendelea kuigiza kama mgonjwa wa koma. Nia yangu ikiwa ni kuichunguza familia ya Rohani, nijue ni nani alihusika na kile kilichonikuta na kwa nini Hope amekuwa ni mtu hatari sana kwenye maisha yangu. Ndoa ya Rohani na Lavi ni ya kweli au ni magumashi tu? Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni Ijumaa majira saa 10 jioni. Nilipakizwa kwenye ambulance chini ya kikosi cha madaktari. Nikawa nimehamishwa kupelekwa nyumbani kwangu ambako huko ninaishi na wakwe zangu pamoja na familia ya mume wangu. Nilikuwa nimewekewa mashine ya oksijeni kama gelesha tu na mashine mengine mbalimbali, lengo ikiwa ni kuiaminisha familia juu ya hali yangu, waendelee kuamini kwa mimi ni wakufa tu. Nilipofika nyumbani nilikuta familia yote iko hapo. Muingizeni chumba fulani ili augulie huko, aliongea mamkwe wangu na kuongoza njia ya madaktari akiwa anawaelekeza chumbani, yaani chumba cha kuniweka. Hebu nisikilizeni, ilisikika sauti ya baba mkwe wangu akiwa anaamrisha kwa herufi kubwa. Madaktari walisimama, kila mmoja akatega sikio kusikia kauli ya mzee. Huyu binti arejeshwe chumbani kwake anapolala mume wake, aliamrisha baba mkwe na kuwaongoza madaktari hadi chumbani kwangu. Nilihamishwa na kitanda maalumu cha wagonjwa kiliingizwa chumbani kwangu, kikafungwa, nikalazwa huko. Daktari na wasaidizi wake waliweka makolokolo yao sawa. Nikawekewa mashine kibao. Ilikuwa ni feki, kila kitu kilikuwa ni maigizo tu. Baada ya kila kitu kukamilika, daktari akanikonyeza. Ni baba fulani hivi wa kizungu, muhuni kweli kweli, sio uhuni wa kimalaya, ule uhuni mwingine wa kijanja. Aliponikonyeza nami nikampa ishara, oya waondoe hao raia, nataka tutete kidogo. Chap, daktari akawatoa na familia nje, akiwemo mume wangu Rohani. Lavi sikumkuta, nahisi alikuwa kazini bado. Walipotoka bwana, nikamwambia daktari, hebu nitolee hii mashine niamke. Oh, daktari akachomoa mashine zake chap. Nikaamka kwanza, nikamkumbatia, nikamwambia mshikaji, umetisha sana. Naye akanipa tano, kisha akaniambia, huyu baba mkwe wako, he really loves you, yaani anakupenda kweli. Ukiona mtu anakujali kwenye hali kama hii, ujue huyu ana mapenzi ya dhati kwako. Huyo mumeo ni mama's boy, yani ni mtoto wa mama, anasikiliza sana kauli za mama yake. Na kushauri Umwache afuate ushenzi wa mama yake, then siku akimtokea puani atakuwa kapata funzo litakalombadilisha na kumfanya kuwa mwanaume halisi maisha yake yote. Kwa sasa ukisema mbadilishe wewe sio rahisi, it's not easy. Hebu kubali kushindwa kwa sasa, then kesho utakuwa mshindi. Daktari anamaanisha nini? Amaya amwache Rohani afunge ndoa na Lavi? Kipi kitakwenda kutokea? Kipi alichokipanga Amaya juu ya mume wake na ndugu zake? Unahisi ushauri wa daktari ni sahihi kwa Amaya? Basi tuendelee. Mara ya mwisho nilipoondoka kwenye ile nyumba niliacha chumba changu kikiwa kinawaka moto, na huo moto uliwashwa kwenye kabati langu la nguo. Nilianza kukagua mazingira ya kule chumbani kwangu, nikakuta kumeboreshwa kuzidi mwanzo. Furniture za mwanzo hazikuwemo tena. Nilikuta vitu vipya kuanzia makabati, kitanda, viti vya kukalia yani sofa, hata ile sex bed, kitanda cha kunyanduliana nacho kilikuwa kimeletwa kipya, new model. Nilianza kukagua kila kona ya chumba. Bado daktari na wasaidizi wake walikuwa ndani ya chumba changu. Mlango tuliufunga ili kuzuia watu wasiingie. Nilisogea kabatini kwa mume wangu nikakuta kuna nguo zake, na kwenye kabati la pili nikakuta nguo za kike lakini sio zangu. Huenda akaninunulia mpya, maana zile za mwanzo ziliungua moto, au ni za Lavi. Sidhani kama Rohani anaweza kumruhusu Lavi kuweka vitu vyake chumbani kwangu. Hivi anaweza kufikia hatua hii kweli? Baada ya kuchunguza sehemu zote, kuna kamera niliegesha kule chumbani ili wakiingia watu ile kamera inisaidie kunasa matukio yote yatakayokuwa yanaendelea kwenye kile chumba. Baada ya kumaliza ziara ya chumba, nirudi kitandani nikawekewa zile mashine kama mgonjwa. Baada ya hapo daktari akafungua mlango, akatoa maagizo kwa familia. Baada ya hapo akaaga akaondoka zake. Alipoondoka daktari, mume wangu Rohani aliingia kule chumbani, akaketi kitandani, akawa ananitizama tu. Sijui ni mawazo gani alikuwa anamjia kichwani kwake. Muda kidogo alirejea Lavi kutoka kazini. Alisogea mpaka alipo Rohani akamkisi. Haikuwa kisi ya kawaida, ilikuwa ni French kiss. Walipomaliza kukisi, Lavi alimgeuzia Rohani mgongo, ikiwa ni ishara ya kuonyesha wivu kwa kile alichokuta na hisi wao walichokihitaji ni mimi nikaugulie chumba cha wageni. Inaonekana kule chumbani walishapageuza ndani kwao. Inauma, inauma sana. Moyo uliniuma mno mpaka nikaanza kulia. Lavi alipoonyesha kuchukia Rohani akamkumbatia kwa nyuma, akawa na love bite shingoni. Lavi akajilegeza, akamgeukia Rohani akamwambia, you know I need you more than life. Niahidi kuwa tutahama pamoja kwenda kwenye chumba kingine. Mume wangu hakuonekana kuwa na kauli kwa yule mwanamke. Alikubali akamwambia it's okay baby. Baada ya Lavi kukubaliwa na Rohani wahamie chumba kingine, alimkisi akamkumbatia mpaka akadondokea kitandani. Wakaanza kucheza na kutupiana mito. Mwisho wa siku wakafungua makabati na kuanza kuhamisha vitu vyao kule chumbani. Nilizidi kujizolea maumivu mpaka nikajuta ni kwa nini nimerudi kule ndani, si bora ningebakia tu hospitali. Wakati Lavi na Rohani wakiwa busy kuhamisha vitu vyao kutoka kwenye chumba cha Amaya, huku nje alionekana babake Rohani akiwa anawasili nyumbani akitokea kwenye majukumu yake. Mzee aliingia na kupaki gari yake, kisha akatoka akiwa na zawadi kadhaa mkononi mwake. Akaingia ndani, kabla hajaketi akapanda juu kwa Amaya. Akasogea mlangoni, mara aliparamiwa na Lavi aliyekuwa akabebelea minguo kibao akiwa anahamisha kupeleka chumba cha pili. What's going on? Mzee akahoji, yaani nini kinaendelea? Lavi akaogopa na kutetemeka. Mara akatokea Rohani na kumwambia mume wake awaache watoto waishi maisha yao. Usimpangie Rohani nyama za kula. Hivi na wewe unaamini huyo mfu aliye hai ataamka hapo kitandani? Mama Rohani akacheka kwa dharau na kuamuru Lavi aendelee na kazi zake. Maneno ya mama yalimfikia Amaya chumbani live bila chenga. Alimsikia mamko wake akiwa anamuita mfu aliye hai. Baba Rohani ikabidi aingie chumbani kwa Amaya na vitu vyake mkononi. Zilikuwa zawadi za Amaya. Alipoingia huko akamkuta kijana wake Rohani akiwa amesimama kwa uoga. Mzee alikuwa hapendezwi na kile kilichokuwa kinaendelea. Alimtizama Rohani kwa masikitiko mpaka machozi yakamtoka. Baba alimuuliza mtoto wake, unahisi huu ni muda sahihi wa kuyafanya yote haya? Huku nyuma akasikia tena mama mtu akiwa anasema, nimekwambia muache mtoto bwana, na upende usipende, kesho lazima ndoa ifungwe.
Mama akazidi kulipambania penzi la Lavi kwa Rohani na baba akazidi kulipambania penzi la Amaya kwa Rohani. Mzee aliziweka zile zawadi alizozileta kwa ajili ya Amaya, kisha akafumba macho na kumwombea mwanadada huyo aliyekuwa kahamishiwa chumbani kwa ajili ya kumalizia matibabu yake ya mwisho. Mzee alipomaliza kusali alitoka akarudi sitting room kuendelea na mambo mengine, lakini hakuwa sawa kichwani. Upande wa mama, Lavi, Rohani na wengineo walionekana akiwa anajaribisha nguo zao za harusi iliyokuwa inakwenda kufanyika hapo kesho. Ilikuwa ni harusi ya watu wachache, hata ndugu wa Lavi hawakushirikishwa kwa lolote. Walipomaliza kujaribisha nguo, Rohani akaondoka na kurudi chumbani kwake. Bado alimkuta Amaya akiwa kitandani, na cha kushangaza Amaya alikuwa anatokwa na machozi machoni mwake. Rohani akaanza kuingiwa na wasiwasi, kwa nini Amaya analia au anajua kinachoendelea? Wakati huo huo akaingia Lavi akiwa anaita darling, leo ni siku yetu, hebu achana na hizi habari za kuingia kila mara kwenye hiki chumba. Lavi akambebelea Rohani wakatoka. Lakini Rohani kuna machale yamemcheza juu ya mke wake. Lavi hakutaka tena kumpa Rohani nafasi ya kurudi kule chumbani alipo Amaya. Usiku mzima walijifungia chumba cha pili wakila raha na kuingoja kesho ifike waende wakafunge ndoa. Siku iliyofuata akaingia daktari katika chumba cha Amaya. Alimkuta Amaya akiwa katika hali mbaya sana, na huko ndani familia yote walikuwa wameondoka kwenda kwenye ndoa ya Rohani na Lavi. Kasoro babake Rohani, yeye alikuwa kwenye mkutano wa kiserikali uliokuwa unaendelea na viongozi wakubwa wa mataifa makubwa ya nchi za Ulaya waliokutana Ubelgiji kujadili mambo kadhaa ya kisiasa. Daktari aliingia chumbani na kuita Amaya. Alimsogelea na kumfungua yale madude aliyokuwa miguuni na kusaidia miguu yake kuweza kurejea kwenye hali yake ya kawaida. Baada ya hapo daktari aligundua muda wa kujifungua Amaya umeshatimia, lakini pressure ya Amaya iko juu sana. Akaambia, jikaze Amaya, usije ukamuua mwanao aliyekuvumilia tumboni kwa siku zote ulizokuwa unaumwa. Unatakiwa kuachana na mawazo ulionayo, umalizane kwanza na hili la mtoto. Amaya alilia, akaambia daktari, niache tu nife na mtoto wangu, hakuna umuhimu wote wa sisi kuendelea kuishi. Mume wangu amekwenda kufunga ndoa na mwanamke mwingine. Daktari, naumia, moyo wangu umevunjika. Daktari baada ya kumpima Amaya aligundua presha yake iko juu sana kiasi kwamba hawezi hata kupushi mtoto. Daktari alihangaika kupima njia, akagundua njia tayari imeshafunguka. Kibaya ni kuwa daktari huyo hakuwa na vifaa vya kujifungulia. Alichokifanya ni kuomba usaidizi wa timu ya madaktari wanaohusika na idara ya ukunga ili waweze kuja kumsaidia Amaya. Wakati daktari anaongea na simu, Amaya akazidi kubanwa na uchungu wa ile stage ya kupushi. Daktari anageuka anakuta Amaya anatapatapa kitandani. Akamkimbilia na kumwambia, sukuma Amaya, sukuma. Mwenyezi Mungu, tunaomba usaidizi wako. Amaya hakuwa na nguvu za kumpushi mtoto. Situation aliyokuwa nayo ilikuwa ni mbaya mno. Ilibidi daktari atumie ujuzi wake kumsaidia ili mtoto asijefia tumboni. Alimbana Amaya kifuani, ikamsaidia mtoto kushuka chini. Mungu saidia Amaya naye akajitahidi kupush kichwa cha mtoto kikapita. Daktari akazidi kumshawishi Amaya, mama, don't give up, trust me, usikate tamaa, niamini, kila kitu kitakuwa sawa. Jitahidi kupushi, usimnyonge mtoto, hatua iliyobakia ni kidogo. Fanya kwa mara ya mwisho na kuomba. Hapana dokta, siwezi, naumia, nakuomba unisaidie na kufa. Msaada pekee ni wewe kupushi ili mtoto aweze kutoka. Fanya kwa mara ya mwisho, jitahidi usije muua mwanao. Daktari aliendelea kumsihi Amaya. Amaya akaijiwa na kumbukumbu kichwani mwake, akawa anakumbuka vile mama yake anavyowapambania yeye na wadogo zake tangu akiwa wadogo. Amaya akajiuliza, mbona mama yeye kaweza kutufikisha hapa tulipo bila usaidizi wa baba? Kwa nini mimi nimuue mwanangu kisa ushenzi wa baba yake? Baada ya kuyawaza hayo, Amaya alimpushi mtoto kwa nguvu zote. Daktari akamdaka na Mungu alivyoajabu. Mtoto alipotoa duniani tu akaangua na kilio juu. Hofu ya daktari ilikuwa ni juu ya Amaya na mtoto wake, maana hakuwa na vifaa vyovyote vya kuwasaidia endapo kama wangekumbwa na hitilafu yoyote. Mtoto alipolia, daktari aliinua mikono juu akamshukuru Mungu, kisha akamhudumia na kumweka pembeni. Na kwa bahati nzuri timu ya madaktari wasaidizi nao wakawa wamewasili, wakasaidiana kumpa huduma ya kwanza Amaya na mtoto wake, kisha wakaondoka nao kwenda hospitali.
Wakati Amaya na mtoto wake wakiwa njiani kuelekea hospitali, kule upande wa pili walionekana Lavi na Rohani wakiwa wanavishana pete za ndoa, huku kimoyomoyo Lavi akiwa anajisemea, natumaini wewe shetani mweusi utakufilia mbali, uniache mimi na Rohani tuenjoy mapenzi yetu. Ukishinda kuondoka mwenyewe kwa hali yako na kuahidi nitakuua kwa mikono yangu. Amaya, huna nafasi tena kwa Rohani, kilichobaki ni wewe kuiaga dunia. Wakati Lavi akiwa anawaza hayo, Rohani moyo wake ulionekana kumuuma mno. Alishindwa kujikaza, akaanza kumwaga machozi. Watu wanafurahi, wanajua ile cry kwa sababu ya furaha ya kufunga ndoa. Na Lavi kumbe mwenzie moyo unamuuma juu ya usaliti aliufanya kwa mwenza wake. Ndoa ilipomalizika kufungwa, wawili hao ambao ni Rohani na Lavi wakakabidhiwa vyeti vya ndoa kwa ajili ya kutia saini. Sasa kwenye cheti cha ndoa Rohani hakuandika jina lake, aliandika jina feki. Badala ya kuandika Rohani akaandika Rohuni. Ni kamistake kadogo sana ambako hata mtu aliwafungisha ndoa hakushtukia. Yaani kwenye Rohani kwenye H pale kuna A, ila yeye alivyoandika kwenye Rohani yake ile kwenye H kaweka U, kwa hiyo inakuwa Rohuni au Rohuni. Hata Lavi naye hakushtukia mchezo aliocheza Rohani. E bwana hiyo inamaanisha Rohani hakuwa tayari kuingia kwenye ndoa ya pili na mwanadada Lavi. Patamu hapo. Zoezi la kusaini vyeti vya ndoa lilipohitimishwa, ndugu akapiga makofi na vigeregere kama ishara ya kuwapongeza bwana na bibi kwa jambo hilo jema la kufunga ndoa. Huko hospitalini, Amaya na mtoto wake baada ya vipimo, bahati nzuri wote mama na mtoto ikagundulika kuwa ni wazima, hakuna aliyekuwa na shida hata moja. Walipomaliza kufanyia vipimo, walipewa wodi ya kupumzika kwa masaa kadhaa, then baada ya hapo wangeruhusiwa kurudi nyumbani. Amaya baada ya kupelekwa kwenye kitanda cha kupumzika akapata muda akasujudu na kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Alimaliza kusali akachukua simu yake, mtu wa kwanza kumpigia ni baba mkwe wake. Baba akiwa anatoka zake kwenye mkutano akashangaa simu inaita, kucheki anayepiga ni Amaya, mke wa kijana wake Rohani. Ameamka? Ndio kitu ambacho alijiuliza mzee. Kisha akapokea simu na kuweka sikioni. Mzee baada ya kupokea simu akasikia sauti ya kichanga kinalia, akaita Amaya huku machozi yakimtoka. Alilia na kuita hello. Amaya naye akaitika, daddy, it's me. Baba akaita Amaya, yes daddy, it's me, I have already wake up. Yani tayari nimeshaamka. Baba Rohani mwili wote ukasisimka. Alichokisema ni oh Lord, asante kwa ajili ya huyu binti. Mzee alimuuliza Amaya hospitali aliyopo, cause tayari alishamuelezea kuwa kashajifungua mtoto wa kiume. Amaya alimuelekeza baba mkwe wake hospitali waliopo. Mzee akaanza safari kuelekea hospitali hapo kwa ajili ya kwenda kuwachukua. Huku upande wa pili Rohan na Lavi baada ya kufunga ndoa waliondoka kuelekea nyumbani. Sherehe yao ya ndoa walipanga kufanya nyumbani na familia yake. Baba Rohani alipowasili hospitali alipokelewa na Amaya kisha akakabidhiwa mjukuu wake wa kiume aliyefanana copyright na kijana wake Rohani. Mzee alimpokea mtoto kisha akampigia Amaya magoti akamwambia, naomba uisamehe sana familia yangu, hawajui walitendalo, wasamehe kwa ajili ya amani yako na kuomba. Amaya alitabasamu na kumwambia baba mkwe wake, usijali baba, mimi niko sawa. Walikumbatiana na kuondoka kuelekea nyumbani. Baba Rohani aliendesha gari huku moyo wake ukiwa unawaza ujinga na ushenzi uliofanywa na familia yake kwa Amaya. Hakuwa anafurahishwa na upuuzi uliokuwa ukiendelea nyumbani kwake. Walipofika nje ya geti nyumbani, mzee akagonga honi ya gari kwa fujo. Honi za gari zikasikika ndani. Mlinzi akakimbia kwenda kufungua geti. Baada ya geti kufunguliwa, mzee alizama ndani akashangaa kukutana na bonge la pati nyumbani kwake. Baba Rohani alitikisa kichwa kwa mshangao. Baada ya hapo akapaki gari kisha akatelemka na kwenda kufungua mlango wa upande wa pili. Akampokea Amaya mtoto, kisha taratibu Amaya naye akateremka kwenye gari. Rohani anageuka anakutana uso kwa uso na mke wake akiwa amesimama akiwaangalia kile wanachokifanya. Ni hatari hii jamani. Rohani kwa mshangao aliita Amaya. Mzee akatikisa kichwa kisha akamwomba Amaya waongozane kuelekea ndani. Pati ikaingia simanzi. Rohani hakuamini kile alichokiona. Mke wake ni mzima na tayari kashajifungua, yuko na mtoto. Lile lilikuwa ni pigo takatifu kwa Rohani. Alilia na kuketi chini kama mzigo.
Kinywani akawa anaita tu Amaya, I'm sorry. Lavi na Hope hawakuamini kile walichokiona. Mama Rohan ndo kabisa lilimshuka shuu. Kila mmoja alishindwa kumtizama mwenzie usoni. Baba Rohani alimsindikiza Amaya mpaka chumbani, akamlaza mjukuu wake kitandani. Kisha akapiga simu dukani, akaagiza watu wa decoration waje na vitu vyote vinavyohitajika katika chumba cha mtoto wa kiume ili waweze kumwandalia mjukuu wake chumba chenye hadhi ya kifalme. Simu ya pili ilipigwa katika branchi moja, yani tawi moja inayojihusisha na masuala ya huduma ya usaidizi wa ndani. Baba Rohani alihitaji msaidizi mmoja maalumu kwa ajili ya Amaya atakayeweza kumhudumia Amaya pamoja na mtoto wake. Baba alipomaliza kuongea na simu, aligeuka nyuma, alikutana na Rohani akiwa amepiga magoti chini, analia na kuomba radhi. Mzee alimpiga Rohani kibao na kumwamuru aondoke haraka chumbani kwa Amaya. Amaya alichekelea na kufurahia vile baba mkwe anavyompambania kama mtoto wake wa kumzaa. Rohani baada ya kutimuliwa chumbani kwa Amaya, akatoka nje ya chumba akakutana na Lavi akiwa anamuita darling, we need to talk. Hasira zote akazimalizia kwake. Rohani alimwosha Lavi kibao kitakatifu, kisha akamwambia unatakiwa kuondoka humu ndani haraka iwezekanavyo, mimi sio mume wako. Baada ya Lavi kuoshwa kibao na Rohani, alishikwa na hasira za juu, akajikuta naye anamwosha Rohani kibao mbele ya wazazi wake, na kisha akamwambia tayari wewe ni mume wangu, huna mamlaka yote ya kunifukuza kienyeji kama hivyo. Wazazi wakashangaa. Hata mama ambaye alikuwa kimbelembele kumlazimisha mtoto wake afunge ndoa na Lavi akashikwa na mshangao na kujiuliza, huyu binti amewezaje kumpiga mume wake kibao mbele yetu? Kumbe hana adabu kiasi hiki. Baba akacheka na kumpigia makofi akisema, safi, mlichokitaka sasa mmekipata. Naombeni mtoke nje pale uwanjani, mwende mkashindane kupigana makofi, then tuone mshindi ni nani. Humu ndani sitaki usumbufu kwa Amaya na mjukuu wangu. Lavi na Rohani walifukuzwa watoke nje. Mama ikabidi amvute Lavi chemba na kumuuliza, ni kwa nini unampiga mume wako kibao mbele yetu? Huo ni utovu wa nidhamu. Yule ni mwanaume, unatakiwa kuwa chini yake. Lavi akacheka sana, kisha akamuuliza Mama Rohani, wewe mbona haujawahi kuwa chini ya mume wako? Mama akakutana na moto wa kifuu. Lavi haogopi dudu wala mende. Alichokitaka ni ndoa, kisha aanze kuonyesha tabia zake halisi ni zipi. Mama akashika mdomo kwa mshangao, kimoyomoyo akajiuliza, kumbe huyu binti ndo alivyo, bora hata Amaya. Mama akaanza kujutia mapema. Huku chumbani kwa Hope, Hope alionekana akiwa anazungumza na mtu kwenye simu, na alionekana kama mazungumzo ya siri sana. Hope alizungumza kwenye simu kwa muda mrefu kidogo. Alionekana kama mtu anayeteta kitu fulani, akawa anamwambia mtu anayezungumza naye kwamba ni kweli tumefanikiwa kwa hilo, sema kuna mistake imetokea. Mistake gani? Amaya ameamka. What? Yes, ndo hivyo. Huyu mwanamke ana roho saba eh? Naishi ana roho kama za paka. Kiukweli sikufikiria kama leo hii angeweza kuamka na kuwa hai. Mimi nilijua kitu tulichokifanya ndo angekuwa mwisho wa maisha yake. Sijategemea kama angeamka tena. Yasomeni mazungumzo ya Hope kwa umakini. Ina maana yeye ndo alihusika na ajali iliyompata Amaya. Na ni nani huyo anaongea naye? Kwa nini amwambie kuwa amefanikiwa? Amefanikiwa yeye na nani? Na amefanikiwa kitu gani? Hope aliendelea kujadiliana na huyo mtu ambaye inaonekana drama zote ambazo zinaendelea kule ndani ni yeye ndo anatoa maelekezo. Walipomaliza kuzungumza, Hope neno la mwisho akamwambia ni wait, ndani ya huu mwezi nitafanya kitu. Wote wawili, mmoja anatakiwa kufa na mwingine anatakiwa kupigwa tukio la kuumiza. Huyu Hope kama zilivyokuwa fikra za Amaya kuwa sio mtu mzuri, kweli inaonekana kuna mipango anayo na sio mizuri. Ilipofika mida ya jioni, aliwasili huyo msaidizi ambaye ndo atakuwa na dili na huduma zote za Amaya na mtoto. Alipowasili huyo maid alikaribishwa na Amaya, wakafahamiana, kisha Amaya akamkabidhi mtoto ambebe, yeye akajipumzisha kitandani. Wakati Amaya amelala, Rohani akapata wasaa wa kunyata na kuingia chumbani kwake. Akamkuta mtoto akiwa anabembelezwa na Zoo. Rohani aliingia chumbani akiwa anamuonyesha Zoo ishara ya kufunga mdomo asiongee chochote kile. Zoo akakaa kimya. Rohani shida yake ilikuwa ni kumwona mtoto aliyezaliwa, je, ni wa kwake? Alifika akabeba hako katoto akakainua kutoka mikononi mwa Zoo akachungulia, aisee ni mtoto wake eti.
Rohani alidondoka na machozi, maana mtoto anafanana naye mpaka pua. Alianza kukumbuka karaha nyingi alizompitisha mke wake kwa kipindi kirefu, akimuhisi kuwa ni msaliti. Rohani alikumbuka siku aliyotaka kumpa talaka Amaya kwa kushinikizwa kuwa mtoto aliyeko tumboni mwake ni damu ya mwanaume mwingine. Yote hayo Rohani akawa anayakumbuka na kulia kwa uchungu. Alilia mpaka akapata kwikwi. Wakati Amaya alipokuwa usingizini, ghafla akasikia ni kama kuna mtu analia. Ikabidi amke haraka kuangalia anayelia chumbani kwake ni nani. Aliamka na kukutana na Rohani akiwa amembeba mtoto. Amaya aliamka kwa hasira, akaenda kumnyang'anya Rohani mtoto kisha akamwomba aondoke kule chumbani. Rohani alipiga magoti akamwambia Amaya, najua makosa nilionayo kwako ni mengi, sistahili hata kusamehewa, but please nakuomba utambue kuwa bado ninakupenda. Amaya alicheka mno kwa hasira, kisha akamuinua Rohani na kumuuliza, unanipenda sio? Rohani akamwambia yes I do. Amaya baada ya kuambiwa hivyo aliomba ombi moja tu kwa Rohani. Amaya akamwambia, kama kweli unanipenda, nina imani utakuwa tayari kufanya hiki nitakachokuomba. Rohani hakutaka kujua ni kitu gani, yeye akaitika na kumwambia trust me, chochote utakachotaka nifanye niko radhi kukifanya kwa ajili yako. Amaya alimpigia Rohani makofi kisha akamwambia, nataka ukae mbali na mimi, sitamani kukuona, kusogeleana na wewe. Umeshaoa, kipi kinakuleta huku chumbani kwangu? Au huamini kama kweli niko hai? Nilijua nitakufa si ete? Basi kwa taarifa yako, bado sijafa, niko hai. Naomba nikwambie kitu kimoja Rohani, uhai wangu usikutishe kwa lolote. Wewe nichukulie tu kama mtu niliyekwisha kufa kwenye maisha yako. Niache na usirudie tena kuingia huko chumbani kwangu. Na kwa kuwa tayari umeshaniahidi kuwa uko tayari kufanya chochote nitakachokuomba, basi naomba ufanye hivyo nilivyokuomba. Potea kwenye maisha yangu na usiwahi kuonekana tena machoni mwangu. Amaya aliongea kwa uchungu sana. Rohani alilia na kujutia ahadi yake aliyomwahidi Amaya bila kujua ni kitu gani anachotaka kumuomba. Amaya alimsukuma Rohani mpaka nje ya chumba, akafunga mlango na komeo. Hakutaka hata kumuona machoni kwake. Maumivu ya Rohani yalizidi kuwa makubwa. Alilia na kujichukia kwa kile alichokifanya kwa mke wake. Amemsaliti wakati ambao Amaya alikuwa anamhitaji kuliko mtu yoyote yule. Rohani alikaa chini katika mlango wa Amaya, akazidi kulia na kujiuliza what can I do? Muda huo mama yake baada ya kujibiwa vibaya na Lavi, naye alikwenda kujilaza chumbani kwake. Akawa anawaza na kujutia uamuzi wake wa kumshawishi kijana wake amuoe Lavi. Mama kashaona dalili za kuwa Lavi si mtu mzuri, mbona alinificha makucha yake hapo kabla? Mama alijiuliza na kujutia. Wakati mama akiwa anawaza na kujutia uamuzi wake wa kumshawishi Rohani amuoe Lavi, Amaya akawa anawaza kitu chumbani kwake. Hope muda huo yeye akawa anajiandaa kutoka na alionekana kama mtu anayepanga jambo fulani baya sana. Wakati ambao familia inapitia misukosuko na matatizo, Hope anaonekana kufurahia na kujiambia kazi yangu inakwenda kuwa rahisi sasa. Baada ya kujiambia hivyo, alisogea kabatini kwake, akavuta drawer na kuchukua funguo, kisha akasogea kwenye drawer nyingine iliyokuwa imefungwa. Hope alifungua drawer na kutoa picha ya mwanamke mmoja, akaikisi ile picha kisha akaiambia, dear mom, I miss you. Nimekukumbuka. Hope alianza kulia kwa maumivu, kisha akarudisha ile picha na kutoa picha nyingine ambayo ni picha ya baba yake Rohani. Cha kushangaza, ile picha ilikuwa imewekwa alama ya X kwa wino mwekundu. Hope aliitizama picha ya baba yake mlezi kwa hasira sana, kisha akajisemea, Daddy, I hate you. Baada ya kusema hivyo, alifuta chozi kisha akairudisha ile picha. Mara simu yake ikaita na kwa bahati mbaya akaiacha ile drawer wazi, akaenda kupokea simu. Baada ya kupokea simu, Hope kuna mtu anaongea naye, akamwambia ndani ya dakika 2 nitafika hapo darling, wait a minute, nakuja muda sio mrefu. Akakata simu, akachukua mkoba, akasahau kabisa kuhusiana na ile drawer aliyoifungua. Hope baada ya kuchukua mkoba alitoka nje ya chumba chake. Wakati anataka kufunga mlango, simu tena ikaanza kuita. Kucheki upande wa pili, akamwona Rohani. Akashindwa kuipokea pale simu, ikabidi atoke akapokelee nje. Wakati anatoka alichomoa funguo kwenye kitasa bila kulock mlango, akawa ameondoka. Hope alipofika nje alipokea simu na alionekana mwenye haraka sana. Alipomaliza kuongea na simu aliingia kwenye gari na kuondoka zake. Rohani naye mawazo alimzidia, akaamua kutoka nje ya nyumbani aende tu kokote akatuliza akili yake.
Alipotoka Rohani, Lavi naye akatoka akamfuatilia nyuma. Kumbuka baada ya taharuki kutokea, Rohani hakutaka tena kumuona Lavi. Lavi hakuwa anajali lolote, yeye alichomwambia Rohani, tayari umeshanioa, tutabanana hapa hapa. Mida hiyo ya jioni, watu wote waliondoka nyumbani, kila mmoja akiwa na plani zake. Amaya aliposikia ukimya nje ya mlango wa chumba chake, akajua tayari Rohani kashaondoka. Kweli alipotoka na kuchungulia hakumkuta. Amaya naye alionekana kuna vitu anataka kuvifanya kule ndani. Kumbuka naye kwenye ile familia hajarudi hivi hivi, amerudi kufanya upelelezi. Amaya alipotoka nje ya chumba chake alikagua kila kona ya floor, juu ya chini. Akagundua kuna ukimya wa kufa mtu. Hata kama kuna watu basi watakuwa hoi wamelala. Baada ya kujiaminisha kuwa ni salama, alipiga hatua mpaka chumbani kwa Hope. Akasimama na kuanza kusikilizia kama kuna yeyote. Bahati nzuri akagundua kuna ukimya mwingi, nahisi hakuna watu humo. Ikabidi afungue kidogo mlangoni, akapiga chabo chumbani kwa Hope, hakuona mtu. Akafungua mlango na kuzama chumbani kwa Hope. Kipi anachokifuata humo chumbani? Kumbuka Amaya alishahisi kitambo kwa Hope sio mtu mzuri kabisa. Sasa siku hiyo baada ya kuingia chumbani kwake, haraka akaanza kupekua kwenye kabati la nguo. Hakuona chochote. Akafungua madrow, hakukuta chochote. Wakati anataka kutoka, akaliona lile draw kubwa ambalo Hope alilifungua na kuliacha wazi. Akapiga hatua akalisogelea kwa karibu, akalifungua na kukutana na vitu mbalimbali ajabu. Kwanza akakutana na picha ya Hope na Lavi wakiwa wadogo. Amaya akashangaa, ina maana hawa wawili wanafahamiana. Akazidi kukagua, akaona ile picha ya baba mkwe wake ikiwa imewekewa alama ya X na rangi nyekundu. Ehe, mwenyewe Amaya akatetemeka. Kwa nini baba mkwe kazungushiwa hii alama ya X? Hakuelewa. Picha nyingine iliyokuwemo kwenye hiyo kabati ni picha ya wanawake watatu ambao mtu mzima mmoja, Hope pamoja na Lavi, walionekana kama familia hawa au ni ndugu. Amaya alizidi kushangaa, kwa nini wako kwenye picha pamoja wakiwa watoto? Amaya akazidi kujihoji maswali bila majibu. Muda ukazidi kusonga mbele, akaona hapa vyema achomoke nisije kufumaniwa humo chumbani. Alivipiga picha vile vitu kisha haraka akavirudisha kama alivyovikuta, then akaondoka na kurudi chumbani kwake. Alionekana kuchanganyikiwa, akawa anajihoji maswali, Lavi ni nani? Hope ni nani? Kwa nini hii picha huyu mzee imewekewa hii alama ya X? Ina maana anataka kumuua? Amaya alikosa amani. Wakati Amaya anajihoji maswali bila majibu, mida hiyo hiyo Hope ndo alikuwa njiani kwenda kuonana na huyo jamaa. Alikuwa anampigia simu jamaa mwenyewe ni Sebastian, yule daktari wake. Ni ndani ya apartment moja hivi iliyoko eneo la mafichoni, huko ndiko Hope na Sebastian walikopanga kuonana. Hope aliendesha gari mpaka huko akamkuta Sebastian ambaye ni daktari wake akiwa anamsubiria nje. Walikumbatiana na kupeana romance. Ina maana ni wapenzi. Baada ya romance, daktari akamwambia Hope, nimekumishi sana mke wangu. Natamani umalize haraka kilichokupeleka kwenye ile familia, maana muda wetu wa kufunga ndoa umewadia. Unahisi ni kipi anachotaka kukifanya Hope kwenye familia kwao na Rohani? Kumbuka ndio walezi wake waliomlea tangu alipokuwa na miaka 12. Baada ya Sebastian kuongea hivyo, Hope alimkumbatia na kumwambia, Honey, I know, na nataka kukushukuru kwa ushirikiano wako unaozidi kunipatia. Alimwongeza kisi na kumwambia nakupenda kuliko vile ninavyojipenda mimi. Yule mwanaume alilegea kwa maneno matamu ya Hope, kisha akashikana mikono na kuelekea chumbani. Swala la Hope kudate na Sebastian ambaye pia ni daktari wake lilikuwa ni la siri sana. Walipoingia chumbani walianza kushikana shikana, wakawa na hisi na kuromance, kisha wakajitupia kitandani, wakalaliana na kuanza kupeana madenda. Kila mmoja alionekana kuwa na hamu na mwenzie. Walifanya mapenzi, then baada ya hapo daktari akamwambia Hope, natumaini hutokaa tena muda mrefu bila kukutana na mimi. Hope alimlegeza kwa kisi, natumaini leo hii ndio itakuwa siku yetu ya kuikamilisha nusu ya misheni yetu. Wacha nitimize kazi yangu kwanza, then baada ya hapo nitakuwa tayari kwenda mbali na wewe ili tuende tukafurahia ushindi wetu wa kisasi, then tufunge ndoa tu enjoy na pesa zetu nyingi tulizozivuna kutoka familia ile ya kwao Rohani. Daktari alismaili akaitikia na kumwambia Hope, natumaini uko tayari juu ya hili. Hope akaitikia akisema yes, I'm ready. Wakati wawili hao wakienjoy na kupeana ahadi kemkem, Amaya naye akazidi kuwa na wasiwasi.
Mwisho akasema hapana, hata kama nimekosana na Rohani, nataka kumtaarifu juu ya hii kitu. Nahisi kuna kitu kibaya kitakuja kuwatokea wazazi wake. Amaya baada ya kuwaza hivyo akachukua simu na kumpigia Rohani. Kwa bahati mbaya akaambiwa namba ya Rohani haipatikani. Ni sawa, wacha nimngoje akirudi nyumbani nitamwomba tuongee. Mida ilizidi kusonga, usiku ukaingia na Rohani akawa bado hajarudi. Mida ya saa 2 usiku Hope aliwasili nyumbani akiwa na mgeni ndani ya gari lake. Kumbuka hiyo ni siku ambayo Hope akapanga kufanya kitu kibaya sana kwa familia yake iliyomlea. Hope alipofika nyumbani aliegesha gari, kisha akawa anasoma ramani ya kule nyumbani kwao. Pamekaaje? Alitaka kuingia na yule mwenzake ndani ila hakutaka aonekane kwa yeyote. Hope alifanikiwa kumuingiza yule mwanamke ndani hadi chumbani kwake. Alipofika chumbani kwake, Hope alitoa funguo kwenye mkoba kwa ajili ya kufungua mlango. Ghafla akagundua kuwa mlango wake uko wazi. Mungu wangu, nimekwisha. Ina maana sikufunga mlango nilipotoka. What a mistake. Nimefanya nini Mungu wangu? Nimewezaje kusahau kufunga mlango? Itakuwaje kama kuna mtu kaingia humo ndani? Hope alichanganyikiwa, hajawahi kuacha mlango wa chumba chake wazi. Siku hiyo ilikuwa ni kama bahati mbaya tu. Sasa alipoingia chumbani kwake akakuta pako tofauti na alipopaacha. Alafu kitandani akakuta kuna ile picha yake na Lavi wakiwa wadogo. Amaya alisahau kuirudisha kwenye drawer. Hope akaingia wasiwasi, akajua kivyovyote vile kuna mtu kaingia humo ndani, au mimi ndo nilisahau hii picha hapa kitandani. Hope alizidi kuvuta kumbukumbu zake zikamgomea. Alikumbuka kuwa picha alizotoa yeye ni mbili tu, ya mama yake na baba yake mlezi ambaye ni baba mzazi wa Rohani. Na hata hivyo kabla hajatoka zote alizirudisha kwenye drawer, hakuziacha kitandani. Hope alizidi kuingiwa na wasiwasi, au tayari nimeshasanukiwa. Muda huo huo ikabidi apige simu kwa Sebastian. Simu ikaita upande wa pili. Kwa Sebastian akapokea na kumwambia Hope tayari tuko nje tunasubiri ruhusa yako tuingie. Hope ikabidi amtonye akamwambia kuna shida. Shida gani? Nikamwambia nahisi kuna mtu kaingia chumbani kwangu. Kipindi nilipokuja kuonana na wewe nilisahau kufunga chumba. Na wewe uliniharakisha sana. Ulikuwa unapiga simu kila wakati. Ukasababisha mpaka nikasahau kufunga chumba changu. Ona kilichotokea sasa. Itakuwaje? Mipango yangu. Hope akaanza kuogopa na kumtupia lawama mpenzi wake Sebastian. Sebastian anampenda sana Hope. Alichomwambia ni kuwa usihofu bwana. Hata kama kuna mtu kaingia chumbani kwako na kufanikiwa kugundua chochote, basi tambua hatoweza kukwamisha mipango yetu. Nitakulinda na nitakusaidia kulipiza kisasi chako. Baada ya Hope kuambiwa hivyo, akatabasamu na kusema that is my man. Furaha ikarejea, walipiga story kidogo na Sebastian. Baada ya hapo wakaagana. Hope akamkaribisha na huyo mgeni wake akamwomba aketi. Saa 3 usiku, muda wa chakula cha usiku, Hope aliitwa akaambiwa chakula kiko tayari, ashuke chini kwa ajili ya kwenda kula. Hope asingeweza kutoka na kumwacha huyo mgeni wake. Alisingizia kuwa anajisikia vibaya, yale majeraha niliyapataga kipindi nilipodondoka leo siku nzima yanauma. Hapa nimetoka kuonana na daktari, kanipatia dawa ninywe kisha nipumzike. Mguu mmoja upande mzima nashindwa hata kutembea. Naumwa mwenzenu, siwezi hata kushuka ngazi kuja huko chini kwa ajili ya kula. Labda mniletee chakula chumbani kwangu. Pakueni chakula kingi, maana leo siku nzima sijakula. Nahisi njaa sana. Hope aliomba aletewe chakula kingi kwa madai eti ana njaa sana. Sio kweli, alichokitaka ni chakula kingi ili ale na huyo mgeni wake aliyekuwa naye chumbani kwake. Hope alipelekewa chakula chumbani kwake. Wakati chakula kinapelekwa, Hope alimwomba huyo mgeni wake ajifiche chooni ili asije kaonekana. Kumbuka hata wakati anaingia hakuna yeyote aliyemuona. Baada ya kupelekewa chakula, walikula wakamaliza, wakaanza kupanga misheni zao. Hope alichukua ramani ya nyumba nzima akampatia yule mdada, kisha akawa anamuelekeza vitu kadhaa vya ndani ya hiyo nyumba. Usiku ulipozidi kuwa mkubwa, kila mtu akaingia chumbani kwake kulala. Ukimya ukatawala nyumba nzima. Amaya bado alikuwa anazunguka zunguka chumbani kwake akisubiria Rohani arudi ili aongee. Alishindwa kulala kwa sababu nafsi ilikuwa inamtuma kuwa kuna kitu kibaya kinakwenda kutokea usiku huo. Kila alipojaribu mara kwa mara kupiga simu ya Rohani bado ikawa haipatikani. Wakati Amaya anahangaika kumtafuta Rohani usiku huo, Hope alitoka chumbani kwake akaanza kuzunguka kila chumba, akawa anasikilizia kama watu wamelala. Hope alihakikisha na kujiaminisha kuwa kila mtu kashalala. Akarudi chumbani kwake akampigia Sebastian aliyekuwa nje na watu wake.
Kuja kukamilisha kile walichokiita kuwa ni kisasi. Hope alimwomba Sebastian wasogee getini, anakwenda kuwafungulia geti. Baada ya kuwapa taarifa, Hope alitoka kwa kunyata mpaka nje ya nyumba ya mlinzi, akauloki mlango wake kwa nje, then baada ya hapo akasogea getini kuwafungulia hao wauaji, wakaingia ndani. Wakati yote hayo yakiendelea, Hope aliamini kuwa watu wote kule ndani tayari wameshalala, lakini sio kweli. Amaya bado alikuwa yuko macho, na wakati hizo njemba zinaingizwa huko ndani, Amaya alikuwa juu kwenye balcony ya nyumbani kwake akiwa anaangalia kila kitu kinachoendelea. Amaya alipoona hao watu wanaingia ndo akazidi kuogopa na kujiuliza, Rohani, kwa nini umezima simu yako? Mimi sielewi ni kitu gani anachotaka kukifanya Hope usiku huu. Wale watu wa Hope walikuwa na silaha nzito. Amaya akatetemeka, alikimbilia chumbani kwake akajikunyata na mtoto wake. Hope alifanikiwa kuingia ndani na hao watu wake na hakujua kuwa Amaya kawaona. Bado Amaya aliendelea kujaribu kupiga namba ya Rohani lakini bado ilikuwa haipatikani. Ee Mungu wangu, nahisi hawa watu sio watu wazuri. Wakati bado Amaya akiwa anawaza kipi afanye, ghafla chumbani kwa Hope kukaanza kusikika kelele. Hope akawa anapiga yowe na kuomba usaidizi. Amaya moja kwa moja alijua huo ni mtego. Kelele za Hope zilizidi kusikika nyumba nzima. Amaya akaamua kufanya kitu haraka kabla hakijatokea kitu kibaya. Alichokifanya Amaya baada ya kumkosa Rohani, alimwandikia baba mkwe wake message akaambia, "Daddy please, usitoke chumbani kwako. Na kuomba, niko chini ya miguu yako. Stay in your room." Wakati huo mzee naye ndo alikuwa kazisikia hizo kelele za Hope akilia na kuomba msaada. Wakati anajiandaa kutoka kwenda kuangalia ni nini kimetokea, ndo simu yake ikaingia message kutoka kwa Amaya akiwa anamsihi asitoke chumbani kwake. Mzee akashangaa kuna nini? Baba Rohani anamwamini Amaya kuliko mtu yeyote mwingine. Mzee alipoona message ya Amaya kwa haraka haraka akajua kuna kitu si cha kawaida. Mzee ikabidi afunge mlango vizuri kisha akarudi kuketi. Mke wake akaanza kumshangaa akamwambia, badala utoke ukamsaidia mtoto wewe ndo unafunga mlango na kurudi kukaa. Hivi una akili kweli? Mzee alimtuliza mke wake akamwambia, nakuomba utulie hapa chumbani. Tuwapigie simu polisi. Usithubutu kutoka humu chumbani, ni hatari. Maana hatujui huenda ni majambazi wanaweza kutudhuru. Ni vyema tuwaite polisi. Baba Rohani alimuelewesha mke wake taratibu atulie, aache kiherehere. Lakini mkewe hakutaka kumuelewa. Aliona ni kama mume wake hajali. Mama Rohani alivaa nguo, akachukua bastola, kisha akaamua mwenyewe kutoka kwenda kumsaidia Hope. Kabla mama hajafungua mlango, mume wake alimzuia na kumwambia, tafadhali mke wangu, hebu tulia, tupige simu polisi. Wao ndo waje kuangalia kinachoendelea. Hata kama kuna kitu kibaya mke wangu, wewe na mimi hatuwezi kupambana, hebu tulia. Mama hakutaka kusikia la mkuu. Alijidai jeuri, akafungua mlango kwa bahati mbaya. Kabla hajatoa komo nje ya chumba chake, alimwagiliwa risasi nyingi mno mwilini mwake, akaanguka pale pale na kupoteza maisha. Hope hakuwa na shida yote maskini. Laiti mama angelimsikiliza ushauri wa mume wake, wala asingeweza kupoteza maisha. Hope wakati anapiga kelele chumbani kwake alikuwa yuko peke yake. Hiyo ni njia tu aliyoitumia akijua fika ni lazima Barohani atatoka chumbani kwake kwenda kumsaidia. Walichokitaka ni yeye atoke ili aweze kumaliza. Kwa bahati nzuri Amaya alimtonya mzee mapema, ndio maana hakuweza kutoka. Baba Rohani alimsikitikia mno mke wake. Alimuonya lakini hakutaka kusikia. Mzee baada ya kumshuhudia mke wake akiwa anatokwa na damu nyingi kila sehemu, aliondoka chini kwa presha, akawa amepoteza fahamu. Mingurumo ya risasi iliyorindima chumbani hapo ilimfanya Amaya ashindwe kutulia chumbani kwake. Alilia na kujiuliza nani kapiga risasi. Amaya alifungua mlango akatoka chumbani kwake huku akiwa anaita, "Dadi, nilikuzuia usitoke, kwa nini hukunisikiliza?" Alihisi huenda mzee ndo kapigwa risasi. Wakati Amaya ametoka chumbani kwake, nyuma kuna mtu akaingia chumbani kwake, mkononi akiwa amebeba mdoli unaofanana na kitoto kichanga. Mwanamke aliyeingia chumbani kwa Amaya ni yule aliyekuwa chumbani kwa Hope. Kumbuka kashapewa ramani ya nyumba, kaisoma, anajua kila chocho ya hiyo nyumba. Alipoingia chumbani kwa Amaya akakuta kakichanga kake kamelala kitandani. Yule mwanamke akakibeba kichanga kisha kitandani akamlaza mdoli. Mtoto akaondoka naye. Muda huo wale wafyatua risasi baada ya kufanya tukio walitoka nje haraka, wakaenda kumsubiria mwenzao nje. Amaya akiwa hana hili wala lile, mtoto wake anafanikiwa kuchukuliwa na kuondolewa nje ya nyumba bila mama yake kujua. Watu wa Hope wakafanikiwa kwa kila kitu walichokipanga na kuondoka haraka kabla hawajakamatika. Hope baada ya kuhakikisha kuwa watu wake wameshaondoka kule ndani alifurahi mno, kisha akaingia bafuni na kujilowanisha kidogo mwilini. Baada ya hapo akazivuruga nywele zake kichwani na kuzichana chana nguo zake alizokuwa amezivaa. Hope alipomaliza kuyafanya yote hayo alijilaza chini kama mtu aliyebakwa. Amaya alikimbia moja kwa moja mpaka chumbani kwa wakwe zake. Alipofika mlangoni akakutana na damu nyingi sana zikiwa zinavuja kutoka mwilini kwa mama mkwe wake. Amaya alilia kwa sauti na kuita mama. Mama hakuitika wala kusema chochote. Alipoangalia chumbani chini akamwona mzee naye yuko chini. Amaya akaanza kulia na kuita baba. Kwa bahati nzuri mzee alidondoka kwa pressure tu, ila risasi hazikumgusa hata moja. Amaya akachanganyikiwa, ikabidi akimbie chumbani kwake haraka. Akachukua simu na kupiga polisi. Bado hakuwa anafikiria kuhusu mtoto. Alikuwa anajaribu kuhangaikia wazazi kwanza. Polisi walipoingia kule ndani, walikagua na kuhakikisha usalama wao kwanza, kisha ndo wakachukua maelezo. Baada ya hapo, wagonjwa wawili ambao ni Hope na baba Rohani waliwahishwa hospitali. Baba akiwa mahututi kwa pressure na Hope akiwa anaigiza kama muhanga aliyebakwa na majambazi. Mamake Rohani tayari alikuwa kashaiaga dunia. Usiku huo baada ya polisi kuondoka na mwili wa mamkwe wa Amaya, ikabidi Amaya arudi chumbani kwenda kumwangalia mtoto wake. Anafika chumbani kitandani kwa mtoto, anakutana na mdoli. Amaya aliunyanyua ule mdoli kwa mshangao, akaanza kulia na kuita Roni, Roni, where are you baby? Please, I need you back. Bado ilikuwa ni mapema sana, hata uchungu ulikuwa bado hajausahau. Amaya alichanganyikiwa huo usiku, ikabidi atoke kuelekea polisi. Wakati Amaya akiwa anahangaika peke yake usiku wa manane, muda huo Rohani alikuwa yuko lodge na Lavi, amelewa hajitambui kwa lolote. Huo usiku Rohani akiwa usingizini, Lavi aliamka, akaketi akawa anamtizama sana Rohani. Baada ya kumwangalia kwa muda mrefu kidogo, akanyanyuka, akasimama, akawa anatembea na kujiuliza, mbona ni kama vile nitashindwa kumsupport dada yangu kwenye kisasi chake. Nilitakiwa kuigiza upendo kwa Rohani, but now nahisi ni kama penzi lake limenikolea kiasi cha kutoweza kutengana naye. Lavi anawaza mpaka machozi yanamtoka. Alilia na kufuta machozi, kisha akajisemea, samahani sana dada, kwenye hili mimi nahisi nitakusaliti. Siwezi kuwa upande wako, mimi nitakuwa upande wa Rohani. Baada ya Lavi kuyanena hayo, alifuta chozi, kisha akarudi kitandani, akajilaza ubavuni mwa Rohani, akamkumbatia na kumkisi, kisha akajifunika na kulala. Wakati Rohani akiwa kwenye usingizi mzito wa pombe. Kule hospitalini alikolazwa babake, hali ikazidi kuwa tete. Madaktari walizidi kupambana kadri ya uwezo wao ili waweze kumrejesha mzee katika hali yake ya kawaida. Usiku wa mida ya saa 8, Amaya aliwasili katika kituo cha polisi, akafungua faili la kuibiwa mtoto nyumbani kwake. Baada ya kuchukuliwa maelezo, akapatiwa RB, kisha akaombwa atoe ushirikiano kwa jeshi la polisi ili aweze kufanikisha zoezi la utafutaji wa mtoto wake. Ushirikiano kama upi afande? Amaya akaeleweshwa, unatakiwa kutuelezea mara ya mwisho mtoto wako alikuwa kavaaje, alikuwa wapi na nani, na pia kama kuna mtu yeyote unamuhisi kuwa anaweza kufanya kitendo kama hicho, ni vyema ukatueleza. Jeshi la polisi ni sehemu huru na salama, usije ukaogopa kuongea chochote. Baada ya Amaya kuelezwa mtu anayemuhisi kuwa anaweza kumuibia mtoto wake, Amaya aliogopa kutaja japo alitaka kumtaja Hope. Alikumbuka pia chumbani kwake alishawahi kuegesha kamera, huenda hiyo ikamsaidia kumtambua mtu aliyemchukua mtoto wake. Baada ya Amaya kuikumbuka ile kamera iliyoko chumbani kwake, aliwaelezea polisi, ikabidi waondoke naye mpaka nyumbani. Kwa bahati nzuri, kamera ilikuwa na rekodi kadhaa, ikiwemo hiyo ya mtu aliyemwiba mtoto wa Amaya. Kwenye kamera alionekana mwanamke aliyevaa nguo nyeusi za kuficha sura yake. Alikuwa kauficha mwili wote kasoro macho tu. Huyo mwanamke ni yule aliyekuja na Hope, na kwa bahati mbaya Amaya hakumuona. Watu waliowaona Amaya ni wale wanaume walioingia usiku wa manane kuja kufanya mauaji. Mtoto wa kike ikabidi aanze kuumiza akili, huyu dada ni nani? Au ni huyu mfanyakazi niliyeletewa aje leo na mtoto aibiwe leo leo hii hii? Amaya hakuwa anamwamini mtu yeyote mfanyakazi wake, wala hakuwa na husika na lolote. Amaya alichojiuliza, Huyu mwizi wa mtoto kafikaje humu ndani na kapajoje chumbani kwangu? Hayo maswali yote hayakuwa na majibu. Polisi walichukua zile footage za kamera wakaondoka kwenda kufanya upelelezi. Usiku wa siku hiyo ulikuwa mgumu sana kwa Amaya. Amaya anaelezea kwa masikitiko na kusema hiyo ni siku ambayo hatakuja kuisahau kwenye maisha yake yote. Swali lingine alilojiuliza ni kuhusu Rohani. Hivi mwanaume yuko wapi? Hivi lina akili kweli? Endapo kama lingekuwepo hapa nyumbani hayo yote yasingetokea. Amaya alijikuta hasira anazihamishia kwa Rohani. Usiku huo Amaya hakuweza kulala mpaka kukakucha. Asubuhi Rohani alikurupuka kutoka usingizini akiwa na maumivu makali sana ya kichwa. Lavi alimtizama kwa huruma kisha akamuita na kumuuliza, "How was your night, darling?" Rohani hakuhitaji salamu yoyote kutoka kwa Lavi. Alimsukumia huko na kumwambia, "Listen, I hate you. Yaani nakuchukia. Nakuchukia kuliko kitu chochote kile. Hebu kwanza nieleze, aliyekwambia unisaidie kunileta hapa ni nani?" Lavi, wewe ndo sababu ya Amaya kunichukia mimi. Na wewe ndo sababu ya kile kinachoendelea maishani mwangu sasa hivi. Hivi unaweza kunieleza kilichokurudisha kwenye maisha yangu ni kitu gani? Rohani aliongea kwa uchungu mpaka machozi yakamtoka. Lavi alimhurumia sana Rohani na kuwaza itakuwaje akija kujua mama yake mzazi hayupo tena duniani, na vipi akija kupewa taarifa za kuibiwa kwa mtoto wake Roni. Si atachanganyikiwa huyu. Sipendi kumuona akihangaika kwa sababu tayari moyo wangu umeshazama kwake. Wakati Lavi akiwaza hayo yote, Rohani alichukua simu yake na kuiwasha, kisha akaiacha na kuelekea washing room. Rohani alipomaliza kuoga akarudi chumbani na kuchukua simu yake angalie mapya ya ulimwengu. Anafungua simu na kutana na missed call kibao kutoka kwa Amaya. Amaya alinipigia au kanisamehe? Mungu wangu, kwa nini nilizima simu sasa? Huenda nishamkwaza tena, maana kwa hizi missed call zote hizi nahisi ndo kazidisha chuki mara mbili. Rohani kabla hajafahamu kilichotokea akaanza kujutia why alizima simu. Yeye alihisi huenda Amaya alipiga simu, lakini alichotaka kumwambia ni zaidi hata ya huo msamaha. Aliwaza kumpigia akasema hapana, hapa ni vyema nirudi tu nyumbani nikaongee naye, huenda akanielewa zaidi kuliko kwenye simu. Rohani baada ya kuwaza hivyo akaondoka kule hotelini, akapita mjini kwenye duka la maua, akawa amenunua maua na kadi, akaandikiwa SMS fulani hivi kwenye kadi kwa ajili ya kwenda kumwombea mke wake msamaha. Baada ya hapo Rohani akaondoka kuelekea nyumbani akiwa na imani huenda Amaya akamsamehe makosa yake ili warudiane wamlee mtoto pamoja. Rohani hakujua kama huko nyumbani kuna balaa juu ya balaa. Hata huyo mtoto anayetaka waungane na Amaya wamlee haijulikani aliko na haijulikani kama ni mzima au la. Msikilizaji wa Light Simulizi, hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii ya Second Chance. Mambo yameshaanza kuchangamka huku, yani vita ni vita mura. Nikusihi tu usikose kufuatilia katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu. Asante kwa kuichagua Light Simulizi. Love you.